Nilisema yapo makosa ambayo mtu anapookoka haruhusiwi kabisa kuyafanya, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa kujisahau. Yaani unapookoka tu hutakiwi makosa haya uyafanye, na ukiyafanya makosa haya, kile ambacho kipo ndani yako kinaweza kikafa au kikaondoka kabisa, usiwe nacho. Yaani mtu anapookoka Mungu anaweka kitu ndani yake, na anapoweka kitu ndani yake, maana yake hicho kitu inatakiwa ukilinde kupita maelezo yote. Sasa usipokilinda ukafanya makosa, elewa hicho kitu kilichopo ndani yako wewe kinaweza kikafa. Somo letu linasema makosa haya yanaua kilicho ndani yako. Yaani makosa, yapo makosa ambayo yanaweza yakaua na yanaua, sio yanaweza, yani yanaua kama ukiendelea kuyafanya ukiwa ndani ya Kristo, kama umeokoka. Lakini kwa mtu ambaye hajaokoka hiyo ni kawaida, ila wewe ambaye umeokoka ukiwa ndani ya Kristo huruhusiwi kufanya makosa haya. Nilikwambia kosa la kwanza ni kuishi maisha ya dhambi. Hilo ndo kosa la kwanza kabisa ambalo mwanadamu au mtu yeyote ambaye ameokoka haruhusiwi kufanya dhambi kabisa. Kama umeokoka wewe, umebatizwa, umempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, huruhusiwi kabisa kufanya kitu kinachoitwa dhambi. Sasa wengi wamezoelea dhambi, wengi wameyazoelea maisha ya utakatifu, wameona ni maisha kana kwamba ni maisha ya kuchezea. Yaani mtu anayejiita mtakatifu ukimtazama hana utofauti na mtu ambaye hajaokoka. Sasa makosa haya ni marufuku kuyafanya kama umeokoka, maana yake ukiyafanya yanaua kile ambacho kipo ndani yako. Sasa kosa la pili linasema ya kwamba ukifanya makosa haya yanaweza yakaua kile ambacho umekibeba. Sasa kosa la pili, kudharau ulichobeba ndani yako. Kosa la pili ni kudharau kile ambacho umebeba ndani yako. Yaani mtu anakwambia kwamba lakini wewe kwa baadaye utakuwa mtu fulani. Sasa wewe unakidharau hicho kama amekutamkia jambo jema. Maanake mtu anakwambia yani wewe katika muonekano wako baada ya muda fulani wewe utakuwa bilionea. Ameshaona ndani yako kuna kitu ambacho kinazalisha hicho kitu. Sasa anapokutamkia hicho kitu tena chenye baraka, chenye mafanikio, wewe kazi yako sasa ni kukidharau. Yani unasema yani mimi kabisa niwe mtu wa hivi, yani mimi kabisa jinsi nilivyo hivi ni itakuwaje mimi niwe? Kwa hiyo unadharau kile ambacho umekibeba ndani yako. Lakini maisha siku zote, mtu akikutamkia jambo la baraka basi lipokee, lakini ukilidharau hilo jambo la baraka au ukilikejeli hilo jambo la baraka, elewa kesho yako itakuwa ni ngumu sana. Sasa kuna watu walitamkiwa baraka alafu wakadharau zile baraka, kumbe hizo baraka zipo ndani yao. Yaani mtu anakutamkia jambo jema kabisa, jambo la mafanikio, jambo lenye uchumi, jambo la baraka, lakini jinsi ambavyo wewe kwa sababu hutambui, huoni vitu vya ndani, unadharau kile ambacho umekibeba. Upo kanisani, unaambiwa wewe kwa baadaye utakuwa mpiga vyombo, unaambiwa kwa baadaye utakuwa mwimbaji, unaambiwa kwa baadaye utakuwa mtu fulani, kitu cha kuinuliwa, utakuwa wewe kwa baadaye utakuwa mwimbaji wa kimataifa. Unajidharau, unasema yani kwa sauti hii kabisa mimi kabisa nitakuja niimbe. Yani wewe kazi yako ni kudharau tu kile kilichopo ndani yako. Labda siku moja Mungu amefunua ufunuo, umeomba, watu wamebarikiwa, watu wamejazwa Roho Mtakatifu, watu wameinuliwa, watu wamepokea kile cha ndani, alafu mtu mwingine anakuja kwambia I say, wewe kwa baadaye utakuwa mtu fulani, maana watu waleo wamebarikiwa sana. Wewe kazi yako unaanza kudharau, ah, mimi kabisa siwezi, siwezi. Maana yake unakidharau kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo kosa hili la kudharau Kila ambacho kipo ndani yako ni makosa makubwa sana mbele za Bwana, kwa sababu Mungu hajakupa bure. Mungu amekupa ili kesho ulete matunda ya hicho kitu. Sasa wengi wanadharau kila ambacho Mungu amekiweka ndani yao, wanakidharau, wanaona kana kwamba yani hakina thamani yoyote. Lakini elewa ya kwamba hicho ulichopewa kuna mwingine anataka apewe, lakini hana, lakini wewe umependelewa tu. Sasa unadharau kile ambacho umepokea. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 36 na ule mstari wake wa 5. Ayubu 36 mstari wa 5. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote, ana uwezo katika nguvu za ufahamu. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Yaani Mungu mwenyewe ambaye leo wewe anakuona ni maskini, Mungu mwenyewe ambaye anakuona leo wewe hauna lolote, lakini pamoja na kwamba wewe ni maskini, Mungu hamdharau mtu yeyote. Maadamu ana nguvu katika ufahamu, hamdharau. Sasa wewe ambaye umetamkiwa jambo la baraka, unakidharau kile ambacho kilichopo ndani yako. Yaani Mungu hamdharau hata mtu ambaye hajui maisha ni nini, hamdharau wala hamkejeli, na akiomba anambariki. Na ndio maana Mungu hata mlevi hata akiomba Mungu nisaidie, Mungu anambariki na anamsaidia. Sasa wewe ambaye sasa umeokoka unadharau kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Mungu amekupa neema ya kuwahubiri watu waokoke. Mungu amekupa neema ya kuwafungua watu. Mungu amekupa uwezo na nguvu za kuwafanya watu wengine waokoke. Lakini mtu anapokuambia kwamba kwa baadaye wewe ni mhubiri, unakataa. Unakidharau kile ambacho kinaonekana. Unajua wewe unaweza ukajitazama usijione, lakini watu wanaokutazama wanakuona. Ni sawasawa na kujiangalia kwenye mgongo, huoni, lakini watu waliokuzunguka wanakuona. Unaangalia kichoko chako hukioni, lakini watu wanaokuzunguka wanakiona. Kwa hiyo hivi ni namna ambavyo mwanadamu yuko hivyo hivyo, yaani kitu cha ndani hukioni, lakini watu waliopo nje wanakiona kwamba kule ndani kuna kitu. Sasa ukitamkiwa usidharau, usijidharau. Hata kwa biashara hiyo ulionayo usidharau, kwa sababu ilianza ndani ya moyo wako, mwishowe ikachanua, mwishowe ikainuka. Kwa hiyo usije ukadharau kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kiwe kidogo, kiwe kichache, kiwe kimepungua, kiwe kina ujazo gani, maadamu unaufahamu usije ukadharau. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba hamdharau mtu yeyote, ana uwezo na nguvu. Kwa mtu yeyote asije ukajidharau wala ukadharau kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Nitarudia, inasema tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote, ana uwezo katika nguvu za fahamu. Manake kama unafahamu, kama wewe akili zako zipo vizuri, Mungu hawezi kukudharau. Hata kama usiwe na ufahamu, Mungu hawezi kukudharau. Maana yeye anasema kabisa kwamba Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote, awe masikini, awe mlevi, awe mchawi, awe kitu gani, hawezi kumdharau Mungu, bado anamheshimu kuwa ni mtoto wake. Sasa kazi ni wewe ambaye unaheshimiwa, kazi ni wewe ambaye unathaminiwa, kazi ni wewe ambaye umepewa nafasi ya kipekee sana. Je, hiyo nafasi unaipokeaje? Na hiyo nafasi unaitumiaje? Kwa maadamu una ufahamu, maadamu una nguvu, maadamu una uwezo, daima Mungu hawezi kukudharau, maana yeye ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Kwa Mungu hawezi kukudharau kwenye mapito yako, kwenye changamoto yako, kwenye shida yoyote, kwenye maisha yoyote. Mungu hawezi kukudharau, lazima akuheshimu tu. Kwa wewe hapo ulipo unaheshimika, wewe hapo ulipo unaheshimiwa sana, ila ni kwa sababu tunadharau. Yaani mtu tunaposema wewe Unaheshimika wewe, yani mimi nani wa kuniheshimu? Unadharau kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, unakikejeli kile ambacho kipo ndani yako, unakiona hicho kilichopo ndani yako hakifai. Kudharau ulichobeba ndani yako. Ndani yako umebeba kitu gani? Na kwa nini hicho kitu ulichokibeba, kwa nini unakidharau? Leo kuna watu, kuna wadada kanisani, tupo nao kanisani, lakini hawawezi kuimba, hawawezi kufanya, yani uwezo wa kuimba wanao, lakini wanadharau kiasi ya kwamba hata kile ambacho Mungu amewapa hizo sauti wanazidharau. Alafu tunataka kanisa likue, tunataka watu wabarikiwe, tunataka watu wainuliwe, lakini tukumbuke ya kwamba hatuwezi kuinuliwa kama sisi tunakidharau kile ambacho kinatufanya tuinuliwe. Yaani kile ambacho kimewekwa ndani yetu ndio hicho kitakachotufanya sisi tuinuliwe. Sasa why tunadharau kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu, alafu tunathamini kile ambacho hakina thamani mbele yetu? Kujidharau, kujidharau. Mungu kufika na kukupa hicho ulicho nacho ni kwa neema, ni kwa uwezo. Kwa hiyo usidharau kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Amen.